Napenda kujulia hali au kukusalimia kwa lugha nyingine. Ni matumaini yangu unaendelea vizuri na harakati zako za utafutaji wa maisha. Nina nukta moja tu ambayo naamini tunaweza tukachukua takriban dakika 3 au 5. Kwanza ni kutoa wito kwa yoyote yule ambaye alitumia dawa yetu kupata mafanikio. Tuna hakika tumepata second line ambayo itakuwa ni ile inatoa jawabu kwa yule aliyochelewa kupata majibu ya haraka kwa muda mfupi sana. Na kuna baadhi ya nne nita pia dawa ya asali ambayo inasafisha aina nyingine kwenye damu. Kwa ujumbe wa kwanza. Ujumbe wa pili, ambaye ana hakika ametumia dawa hakupata mafanikio, lakini atuthibitishie kwa kipimo alichotumia. Kabla hajathibitisha, akisome kipimo, akiona tarehe zimeenda, tafadhali hasitutumie kipimo hicho wala asiseme hakufanikiwa. Tunataka anostahiki kusema hakufanikiwa ni yule ambaye katumia kipimo, kila kitu chake kiko sawa, kuanzia box, maji, kila kitu kiko same. Mtu wa namna hii, tafadhali sana tunakuomba utujulishe kupitia 0752819047. Ujumbe huo uko katika mitandao yote au tutaupeleka katika mitandao yote yetu ya kijamii na tutaituma kwa njia ya WhatsApp kwa watu wetu na wasiokuwa watu wetu, kwa maadui zetu, kwa marafiki zetu. Lakini dhamira ni kuuliza ni yupi ambaye hajapata mstari mmoja. Itapendeza zaidi ukatueleza namna ulivyokuwa unatumia kwa audio, namna ulivyokuwa unatumia, ukaeleza kipimo ulichokuwa unatumia, alafu tukiona umetumia kipimo sahihi, umetumia matumizi sahihi, ukufanikiwa, tuko radhi kukufata ulipo ili tuweze kumaliza tatizo hilo, au kukuagizia ulipo ili tuweze kumaliza tatizo hilo. Yangu kwa siku ya leo ni haya tu, na amini wanaonifuatilia watakuwa wamesikia na kuelewa na kuchukua hatua madhubuti. Tunatarajia mwisho wa mwezi huu kupata chai na namna ya kupoza damu kwa mfumo wangu mpya ambao nimeuanzisha, lakini lengo ni kutafuta yule ambaye hakufanikiwa. Lakini kuna wengine walinitumia kuhusu chai hawakupata. Tafadhali naomba mnikumbushe kwa njia ya message, kwa njia ya WhatsApp kwa kutumia 0752 819047. Itapendeza zaidi. Watu wengi wananitumia audio au message kwa njia ya WhatsApp kwa namba yangu ya Tigo ambayo 0713646691. Hii sipendi kufungua sana WhatsApp. Namba ya Voda nakuwa nayo sana kwenye WhatsApp na muda mrefu nakuwa niko online. Kwa hiyo itafurahi zaidi, nitafurahi zaidi na itapendeza zaidi wewe ukinitumia ujumbe huo. Tofauti na rafiki yangu namba 3, tofauti kuna kijana wangu pale Dodoma alinipigia nikamwambia niache nasubiri, ambao mwisho inaishia na 5 namba yake. Sasa tunajaribu kuuliza na kutafuta kwa sababu lengo ni kuwafanya ndugu zetu, marafiki zetu, afya zao ziwe rafiki na waendelee na maisha yao. Mwisho, kwa kuwashukuru sana kwa kutuunga mkono, kwa kutuombea na kutusaidia vita tunaopigwa na wavivu wa kufikiri na watu wasitutakia mema. Na wapongezeni sana, mnalisaidia taifa lenu, kwa sababu hawa tunawasaidia au tunawasaidiana nao, kazi yao kubwa ni kutafuta afya yao kuwa imara. Kwa hiyo afya ikiwa imara, kazi itakuwa imara. Kwa hiyo tutatuma ujumbe huu kwenye namba zote za WhatsApp, lakini vile vile ka video haka tutatuma kwenye mitandao yote ya kijamii ili atakayepata aweze kumwambia, ili tukusanye ile idadi Ili tuone tunawezaje kuona yupi ya kufanikiwa, tuweze kumaliza tatizo lake na tubaki kila mtu anafurahi kwa kufurahia maisha bora kwa kila Mtanzania na asiyokuwa Mtanzania. Waafrika wote ni ndugu na tuna kila sababu ya kushikana mkono, maisha yakaendelea. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.